Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba, tunakuinua. Baba, tunasema asante kwa kuwa uko mwema Yesu. Uko mwema El Shaddai. Uko mwema Jehova Jireh. Uko mwema mfalme wa wafalme. Uko mwema kimbilio la ajabu. Ni wewe unatutetea usiku na mchana. Ni wewe unatupatia pumzi ya bure. Maisha yetu ni mikononi mwako Baba. Hatuna mahali pengine tunaweza kukimbilia isipokuwa ni kwako. Hakuna mahali pengine tunaweza kupata solution isipokuwa ni kwako.
Amen.
Ndio maana sisi tumeona tuanze mwaka huyu pamoja na wewe. Ndio maana sisi tumeona hii mwaka tuitie ndani ya maisha yetu ya mwaka ambapo tutakutumikia zaidi tena jinsi tulivyokutumikia 2022.
Oh yes. Oh yes.
Tunakosa tena hii mwaka ndani ya service yako Baba. Ndio maana Mungu tunajua ya kwamba tunapoanza mwaka tunapenda tuanze na wewe, tunapenda tutembee na wewe, tunapenda neema yako kuwe pamoja nasi kwa uweza wa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Furaha iko?
Iko.
Kama furaha iko utachapia Yesu mikono. Amen.
Amen.
So brothers and sisters, welcome again in the house of God.
Amen.
Jeremiah wants you to play that. Welcome again in the house of God.
Amen.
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 Asante sana, asante kabisa. Tunashukuru sana kuona gisi tuko hapa na wandugu wengine ambao wengine wameenda kuevite, walikuwa evite pamoja kurepresente kanisa kwenye mtumishi wa Mungu Brother Willy Kaboneza ameenda kuombewa kuwa ancien de l'église. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nyewe wenyewe mko kule, tuko pamoja na nyie. Mungu awabariki sana na Mungu akuwe pamoja na nyie kwenye mmeenda kwa ya mzima, na wengine watumishi wameenda kule kurepresente kanisa la Philadelphia. Amen.
Amen.
Na wenyewe mko hapa, Mungu awabariki sana kukuya. Haleluya. Na dada yetu asante sana Jela kukuwa pamoja nasi siku ya leo.
Amina. Amen.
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 Jela, Mama Francine, kamata namba ya Jela, ni mwimbaji, aingie mkwaya jinsi kwa hapa. Si vile Jela? Jinsi kwa hapa urudie mkwaya na muimbie Mungu. Si vile? Amen.
Amen.
Njo kanisa yako hii. Hii njo kanisa yako. Ukienda fasi nyingine nenda kukokota kule urudie hapo. Haleluya.
Amen.
Kuko Wakristo wenyewe tutakuwa tena naenda kokota tunawarudisha, rudia kunyumba. Njo kazi ya mchungaji. Mchungaji ni baba. Anaweza hata kwenda kukamata mtoto yake, anasema mtoto yangu kuya rudia nyumbani. Haleluya.
Amen.
Wachungaji inabidi tujue hiyo siri. Unaenda kurekipere mtoto wako, sema mimi nakuya hapa kurekipere mtoto yangu. Tutamfanyia. Na ndakuwa pastor wa kwanza nikiona Mkristo anatoka mkanisa, nenda murekipere kwenye analikimbia. Amen. Leo tuko naenda kugusia juu ya shukrani. Nilianza mafundisho haya tangia vendredi kuhusu shukrani. Kuhusu shukrani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shukrani mkiingereza wanaita iko attitude ya kukua gratefulness attitude. Kukuwa na tabia ya kushukuru Mungu. Kukuwa na tabia ya kujua ya kwamba Mungu amekutendea makubwa, ya kwamba Mungu ametenda miujiza ndani ya maisha yako, na inabidi umshukuru na unabidi useme asante kwa yenyewe Mungu ametenda. Haleluya. Huyu bwana iko saa tutosha mupako huyo leo. Kukuwa na shukrani ni kitu ya maana mpendo. Kukuwa na shukrani ni attitude ya Mkristo mwenye ameokoka. Mkristo mwenye ameokoka anapaswa jua kushukuru Mungu na kusema asante kwa sababu Mungu amenitendea miujiza, na kusema asante kureconnaître ya kwamba kuna kitu, hii pumzi ambayo tuko nayo, uzima ambao tuko nayo, kazi ambayo tuko nayo, mke ambaye uko nayo, baba ambaye uko nayo, familia ambayo uko nayo, ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Ni kwa neema ya Mungu. Na ndio maana Mkristo anapasha jua kushukuru Mungu. Mkristo anapasha jua kusema asante. Mkristo anapasha jua kusema asante. Mwimbaji mmoja Kongo jina lake Frère Patrice akaimba albumu moja inasema Bonjour. Mwa ile albumu ya Bonjour, sijui wanani wanaikumbuka. Mshaifata albumu ya Bonjour, muko neno tatu ambayo huyu mwimbaji anasema, asema Mkristo anapaswa jua vitu vitatu: kujua kusema asante, kujua kusema pardon, kujua kusema bonjour, kujua kusema merci, bonjour na pardon. Haleluya. Mimi najipendea kangu, ukifika Kenya, ukifika Mkenya mubasi ya matatu, mtu anaingiaka ndani ya basi anaanza kusalimiana, asema jambo. Unafurahia bisi zetu kule Kinshasa. Kule Kinshasa ukiingia mubisi, unaingia kama mubisi, unaingia mubisi unasema mbote. Haleluya. Unasema mbote. Unasema mbote. Ile inakusaidia kuingia mconnection na watu ambaye wako pale. Ile inakusaidia kuingia na kuingia katika upako na kuingia katika atmosfere nyingine. Kuna watu wenyewe unaweza kumkanyanga kumugulu. Amen. Ningelipenda munifuate huku tafadhali. Haleluya. Mama mpigia simu? Umpigie kabisa. Haleluya. Haleluya. Kujua kusema asante ni kitu ya maana sana. Kuna mtu mwenyewe unaweza pita unamkanyanga kumugulu, unamkuza kumugulu tu hivi, anakuambia mkione gisi kinakuwa, mkione gisi kinanikanyanga, mkione gisi, ona tu gisi kinatembea. Hapana ndugu yangu, kitu ya kwanza ya kusema ni pardon. Kitu ya kwanza ni kusema sorry, I apologize. Na mimi nadhani ndio vitu vya maana sana kwa Mkristo. Kujua kusema pardon, kujua kusema merci, kujua kusema jambo. Hatuwezi kuwa Wakristo mkanisa, mukominote, hatusalimianake, hatupatianake jambo, hatuwezake kusema kusalimiana, hatuwezake kuitana. Hakuna Ukristo kama hakuna jambo, hakuna salama. Jambo mtu kukusalimia ni kusema amani iwe na wewe. Wakati malaika Gabriel alikuya, wakati alikuya anasema amani iwe na wewe. Wakati Yesu alifufuka, kitu ya kwanza alipotokea mitume akasema amani ya Bwana iwe nanyi. Haleluya. So kuna neno, Kuna nguvu katika neno ya shukrani, ya kusema Mungu asante, ya kusema mama asante kwa sababu umepiga chakula ya mzuri, kwa kusema mke wangu asante kwa sababu umeishi na mimi miaka yote, kusema bwana yangu asante. Haleluya. Kuna ile harmoni, ni harmonia mzuri sana kujua kushukuru bazazi balikuzala. Kuko watu hapa abaya uziaka hata bazazi yao hata nguo. Haleluya. Kuko hapa wenye abasemeshake bazazi yao, wenye wewe mwenyewe usemeshake mzazi yako, uko mpagani. Kama uko unasema kwa mtumishi, unasema kwa Mkristo, unasema wewe umeokoka na kuna mzazi wako mwenyewe usemeshake, mbinguni hautaingiaka. Inabidi kujua kusema asante, kujua kushukuru Mungu. Tulisoma katika kitabu ya tukasema ya kwamba tukapima kudefinir vendredi neno gratefulness, to be grateful, that mean being thankful for the gifts. Hallelujah. Kukuwa thankful in according to the Collins Dictionary, grateful mean thankful for gifts. Uzima uko nayo, pumzi uko nayo, ni gift from above, ni gift from God. Batoto umepata. Kuko watu wenye hawana watoto, unajua vile mewoko na zala uko na totola kila siku. Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Haleluya, shukuru Mungu. Kuko watu wiko na kesha usiku na mchana, banapanda mulima, banaomba usiku na mchana, Baba nipatie mtoto, Baba nipatie mtoto. Mewoko na bazala kila siku, hakuna furaha saa ile. Batoto uko nao munyumba, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Haleluya. Umekuya Canada, shukuru Mungu. Kuko benye ukiangalia unajiuliza, basi huyu alikuwa katabu, hakuna hata alama ya shukrani, hakuna hata alama ya shukrani. Ni kama Mungu akufanyaka kitu. Wewe rudia tu mule mukaa kwenye ulitokaka, wale wenzako wangali kule na wako hapo, kuna kula maandaga, uko na furahi sana, uko na fungula friji, unaenda ku superstore unayaza kale kagari sana mwenyewe, unafungula duka kale kagari sana. Mimi nakonoka, mimi nasema hii ndio duka mwenzetu mwenye ko mkaa, hii ndio duka ya mwenzetu mwenyewe. Mwingine mama saa wewe ako anatembeza vitika chanja kama sita ya vitika kulungo, ako natembea mchana mzima, ako natembea na nalipia watoto yake pesa kumasomo juu ya ile kazi kunafanya usiku na mchana. Lakini wewe uko hapa unaenda kazini, unatumika, unapata pesa, haujue kushukuru Mungu. Hata kwa pesa yako haujue kushukuru Mungu. Kwa mali yako haumushirikishe Mungu. Shukrani ni kitu ya maana sana. Tukasoma naye kitabu cha Luka sura 17 mstari wa 11 mpaka 18. Ni hata nisome hapa kwa Kiingereza. Now on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, "Jesus, Master, have pity on us." When he saw them, he said, "Go and show yourself to the priests."
As they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was healed, he came back and praised God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him. And he saw a Samaritan. Jesus asked, "Where are all 10 cleansed? Where are the other nine? Has no one returned to give praise to God except this foreigner?" Then he said to him, "Rise and go. Your faith has made you well." Hallelujah. Hii ni historia ya wakoma 10 ambao walikuya kwa Yesu. Yesu alikuwa iko natoka, iko naenda kutoka Samaria kwenda Galilea. Asema njiani akakutanana na hao wakoma 10. Na hao wakoma 10 akawagusa na akawaombea wakapona. Wakaenda, Yesu akawaambia muende mjionyeshe kwa makuhani. Wengine walienda wakaenda, kurudi moja tu ndio mwenyewe akakumbuka akasema, acha nirudie niende nimshukuru Mungu. Acha nirudie niende nishukuru yule ambaye ameniponya. Acha niende nishukuru yule mwenyewe amenipatia pumzi ya bure. Acha niende nishukuru Mungu kwa kazi ambayo ametenda ndani ya maisha yangu. Akarudia kwa Yesu. Yesu alipomuona ule Msamaria, acha nikwambia hapa Biblia inagusia kwamba huyu mtu alikuwa Msamaria, na mnajua historia ya kati ya Wasamaria na Israeli. Walikuwa wametofautisha katika ya Samaria na Waisraeli, wa Yuda. Hakukukua mchangano kati ya, kumbuka habari ya huyu mwanamke mwenye alikuwa pembeni ya kisima ambaye alikuwa Mbaraga, ambaye Yesu alimkuta akamwambia mpatie maji. Huyo mwanamke akasema ni nini? Hakuna uchangano kati ya sisi na wa Samaria, kati ya sisi wa Samaria na nyinyi wa Yuda. Hapa kuna jambo ambayo ninajifunza hapa. Ndugu mpendwa, kuna wakati mwenyewe batu wenyewe wanaweza kukushukuru, wenyewe iko très reconnaissant, iko batu wenyewe labda si ndugu yako, labda haiko batu wenyewe biko banakuwa reconnaissant, lakini bandugu yako wenyewe ulisaidia, bandugu yako wenyewe ulifanyia mema, banakudharau. Hapa Yesu, hapa mu Biblia nagusa except the foreigner, mgeni tu njo mwenyewe alikuwa shukuru. Sababu ndugu yako unapomfanyia kitu anaiona saa ni droit. Eh? I don't say it's my right. Iko right yangu, pastor aombe ndoa yangu nisimsemeshake, nisimuitake. Iko sheria ya, haiko sheria yako. Unapaswa rudia kumshukuru Mungu hapa. Niko nasema hata juu ya wale wenyewe nishakaombea mandoa, munapasha siku moja murudia hapa, mnasema asante Baba, ndoa yenyewe niombeaka njoo na watoto wenyewe nilizalaka njoo hapa. Hapana kubakia kimya kwenye huko. Sawa sawa, tunaombaka, si tunaombaka, Baba bariki, bariki ndoa, bariki hawa watoto, zala watoto waine, zala sijue mama pasa, zala sijue nini. Si vile dada bako na droit, banapasha rudia. We kama niliombeaka ndoa yako unitaki, uko muzambi. We kama nilikubatizaka na unaendelea. Wewe kama niombeaka utumishi wako na unisemeshaka huko makosa, unapaswa kuniita, unapaswa kuniita. Niko hapa, niko mtumishi wa Mungu, ninafanya picha ya Mungu. Kuko watu wanasema aseme si mina zungumzaka na Mungu, si ndio niko bien na Mungu? Hapana, Mungu tunamuona mubatu. Biblia inasema ya kwamba hawezi kusema unampenda Mungu usiyempenda jirani yako unayemwona kila siku. Ni kusema ya kwamba tunamuona Mungu kupitia Mama Francine, tunamuona Mungu kupitia Mama Jeremy, tunamuona Mungu kupitia Baleke, tunamuona Mungu kupitia watumishi hapa, wa mama hapa, tunamuona Mungu. So hapana kupapayuka tu, unapapayuka kwa Facebook, unapapayuka sijui wapi, na wale ambao Mungu alikuita juu yao hauna shukrani. Hata mnasemaka fanya mema na uende zako, mimi nitakwambia ndio utaenda zako, lakini neno huyu ni Yesu anasema kwa nini wale wengine wanane wako wapi? Na mimi niko nauliza, muko wapi? Muko wapi? Mimi nafurahiaka vijana wangu wawili, mimi nawataya vijana wangu wawili wanatokaka Quebec, wakikuya hapa Winnipeg wanapasha shuka Steinbach kuniona. Aba bawili, Claude na Daniel, bakifika hapa hata bafike saa ngapi, banapasha shuka kule Steinbach. Baba, tunakuja kukusalimia, uko namna gani? Unaendelea namna gani? Ile inanifurahishaka sana, ile inaniacha. Unajua kwa wakati mwingine unaweza kupoteza baraka kutoka kwa wazazi kwa sababu hauna connection na mzazi wako. Maisha yako inaweza kuwa, mimi acha nisigusie mzazi wa kiroho, lakini nataka saa hii tena kugusia mzazi wako wa kimwili. Nilifurahi sana wakati nilipoita baba yangu kusimu, wakati nilipomaliza mwaka nikasikia na mimi namtumia kadishifre. Ukiona ku WhatsApp kisa ilikuwa na prononce maneno, mtoto yangu barikiwa, batoto yako babarikiwe, na kizazi chako kibarikiwe, uendapo tokapo barikiwe, ubariki, yani iko na prononce. Sasa kama haungelituma kitu, kama haungefanya kitu, kama haungemsalimia, eske maneno ingetoka? So kuna vitu vingine, kuna baraka zingine zenye unapaswa kutafuta. Baraka zingine inahitaji kuzitafuta, na baraka zinatoka ni maneno. Baraka inatoka mu maneno. Kitu kingine hapa yenye nifurahisha mwa hii chapitre, mwa hii verse, aseme Yesu akabambia muende mujioneshe ku watu, muende kujionesha kumakuhani. Mama Francine, kuko baraka zengine zenye utaficha, si vile? Mama, kuko baraka zengine zenye utaficha na kuko baraka zenye utaonyesha kwa watu. La Bible nasema ils les ont vécu à cause des sang de l'agneau et la puissance de leur témoignage. Aseme wali kwa sababu ya ushuhuda wao. Ni kusema ya kwamba kuna vitu vingine vyenye tunaweza kushuhudia hapa. Ndio maana kanisa inahitaji wakati ya kushuhudia. Hii mwezi wote wa janvier ni mwezi wa ushuhuda. Nilikuwa mgonjwa 2022 na sasa niko hai. Nilikuwa sina nyumba 2022 na sasa Mungu amenipatia. Nilikuwa sina mtoto 2022 na sasa Bwana amenitendea. Akasema mwende mjioneshe. Kibaya watu wanaendaka jionesha na wanapotelea kule.
Ni kusema nini? Banajionesha na njo kiburi inapanda. Njo kusema nini? Bale nikoma wengine baliendaka jionesha na bakakuwa na kiburi. Kujionesha haiko kujitapa, haiko kusema unadharau wengine, hapana. Kujionesha ni kuonyesha wengine ya kwamba hivi mimi niko hivi na wewe Mungu anaweza kukutendea. Hivi mimi nimepata gari, haiko tu mie njoo wa kwanza kupata gari, haiko tu mie njoo wa kwanza kusoma na nikuwe daktari, haiko mie njoo, haiko kujionyesha, lakini kukupatia kuraja ya kwamba toka mwele udhaifu wenye uko ndani na wewe panda. Kuko watu wengine mimi nawaambia vile anazania mimi na tabu, mimi namdharau. Na sikudharau, mimi nakwambia mimi nimesoma na unaweza soma. Kwa nini kujidharau vile? Ushuhuda wetu ya kuonyesha kwa watu wengine ni kuonyesha kwamba jinsi Mungu amenitendea na wewe anaweza kukutendea. Jinsi Mungu amenipatia kazi. Vraiment, uliza bibi yangu, mimi ndio nakuwa kama imani zangu. Kuko wengine mimi na ba encourage kabitu mpaka bibi yangu anasema, pastor, unaweza watu wote je watasomaka? Unawaza watu wote je uko na akili ya masomo? Mimi akili yangu mimi nawazaka kama mgisi nimekuwa na wewe unaweza kuwa. Si kwake na imani ya kushukashuka, hapana. Nina imani ya kupanda kila siku. Na takwambia kuwa na imani ya kupanda. Kuwa na imani ya kwamba kama Mama Jeremy alienda ku university ya Winnipeg akamaliza program yenye iko na somo, ana kazi mzuri, kwa nini wewe usikuwe nayo? Haleluya. Kuna vitu vingine, acha nikwambie, vitu vingine vinatokana na akili yako na mentale yako na mawazo yako. Inabidi urenouveler tu intelligence yako, Mungu atakutendea. Siku nilianza masomo ku CMU, nilianza universite 1 ku Saint Boniface. Nikapenda nifanye social work, lakini nikajisikia roho haipendi. Nikajisikia tu roho inakatala tu. Nikasema acha mimi niende challenge myself ku universite ya anglais. Acha niwachekeshe. Sasa nilianzaka universite ya anglais, ingia mu auditoire. Jelazi, can you hear me? When I started at CMU, at university, no English. English yangu ya kuenda ya ku Red River hii ya kujifunza tu. Kwanza kunikamata kwa masomo ilikuwa kaivi. Bakanionyesha kwamba no, haukusoma anglais mu Canada, hauko nini, hautaweza. Mimi naambia ndaweza. Premier jour mu auditoire mu masomo, mimi nasikia wazungu biko nasema maanglais mapua. Mimi nasema hapa njoo sasa. Mimi nasema oh, mimi ningelibakia basi takusebo nifase bandugu. Nilishahama, balishaniandika, balishanikubali, lakini lugha sisikii. Nikasema tukakutana na mchungaji mwingine, tukakuwa wakoma wawili, pastor mwingine iko huku, iko kule, iko Quebec, ashahamia Vancouver, Pastor Shadrach. Nikamkuta pale mchungaji, tukakuwa wawili mu masomo, tukakuta rafiki yetu mmoja Mkenya, yeye anatoka Kenya na Kiingereza kiko yulu sana. Unajua watu kutoka Kenya au walisoma mu Kiingereza. Kiingereza iko yulu sana. Ndio mimi nashangalaka mtu anatoka Kenya, mtu anatoka sijue wapi, anatoka South Africa, anajikoroga hasome. Kuko wengine hapa biko wanaomba kwenda benchi makenye, wao ulitoka Kenya uko naye, biko naomba juu ya ku masomo. Eba kuko watu wenyewe biko na vitu, biko kuna vitu lakini hawajui hao ni wanani. Tukakutana na ule jamaa kwa masomo, na mimi namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu leo yuko bishop mkubwa wa Kenya. Tulisoma naye pale ku CMU. Ni Mumasai. Akaanza kwa tunacho. Akatuambia nyinyi mko tunaambia walimu bakwe na wasaidie. Kweli kuko walimu wazuri na kuko babaya. Wengine suna mwambia hukusikia, namwambia enda kututor.
Enda kutitere pale watakusaidia. Titere atakusaidia nini? Balimu wengine unamwambia, anakuita kwa ofisi yako, anakupatia Wakristo. Kuna walimu wengine ni Wakristo. Kuna masomo yengine ni ya Wakristo. Haleluya. Anaikala na wewe, anaanza tena kukupatia leso yengine, mpaka nilizoea, mpaka nikapata diploma yangu. Na weye unaweza kuisoma. Na weye ni decision inatoka hapa. Haleluya. So kuna baraka zenye inabidi kwenda kuzionyesha, kwenda kusema eh bwana, huku Steinbach kuko makazi. Haiko kushitaka, kuko makazi Steinbach, muko na banana Winnipeg, tutakuwa na kuya kukanisa Steinbach, kuko maisha. Jua nini nisilalamike? Steinbach kuko manyumba za mweshe. Muko naishi kwa manyumba ya Manitoba House, mukule Steinbach tutanunua manyumba. Kwa nini silalamike? Kwa nini silalamike? Haleluya. Mbona mseme amen? Alisema Yesu aseme wewe mjionyeshe kwa wale, mjionyeshe kwao. Haiko kusema walienda kujitapa, walienda kujipiga kifua, pana, balienda kutemwanye makubwa Mungu ametenda. Ndio maana hivi hawa wabiana wawili balikokota watu Quebec, hawa huyu Claude na Daniel balikokota watu mukanisa hapa wakaenda Quebec. Akasema kwa nini tusibarikiwe? Kwa nini pastor watu biko unapata makazi kule? Kwa nini tusite wengine? Haleluya. Ushuhuda ya maana sana. Tunapenda njo matemoignage za vile za mafanikio zenye zitajenga wengine, zenye zitainua imani ya wetu wengine. Tuone sasa maavantage mbele nimalize. Maavantage za kukua na shukrani. Mais verset ingine ndani ya 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 18 inasema hivi: give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Aseme shukuru Mungu kwa kila jambo. Upate shukuru Mungu, ukose ushukuru Mungu kwa kila jambo. Kuko watu wenyewe siku atanunua gari ndio utamuona mkanisa. Tulikuwa mimi nakumbuka Kampala, kanisa yetu ilikuwa pale mna Kivugu, ndio kulikuwa kanisa yetu pale. Makanisa mingi zishahama pale. Tulikuwa na kanisa yetu ya Hope Christian Center. Nadhani ndio makanisa ya kwanza yenyewe ba jeune garçon balikuwa wanayaza magari pale. Juu makanisa zingine zilikuwa hazina maparking. Makanisa zingine zilikuwa kule makartie hakuna parking, ifuna ingia hivi ndio utaingia mkanisa. Haleluya. Kanisa yetu ilikuwa na maparking, siku bajene zao wakanunua magari zao wanapangana pale nje. Siku wengine washanunua maveste zao wanapangana pale nje. Haleluya. Haleluya. Ilikuwa kwa utukufu wa Mungu. Tushukuru Mungu kwa kila jambo. Tushukuru wakati tunakosa, tushukuru wakati tunapata, tushukuru wakati tuko na ndani ya shida, tushukuru wakati tuko wagonjwa, tushukuru wakati tunafiwa, tushukuru kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Hawezi kujua kama ile gari yako inakatala kudemare juu ikuepushe na aksida. Mais utaanza tukuru, utaanza laani na pepo, unakuwa vitu vingine. Si Bakristo tunakuwa tunajidanganya. Haiko kila kitu yote ndio mko mapepo. Mwai mtu hamuna mapepo. Mwai nguo yako kwa mbala hamuna mapepo. Mapepo hazikwake tena mumanguo. Mapepo hazikwake tena. Mapepo zinaishi ndio mu watu. Eske mwele shenete yako unavala mko pepo?
Kwa nini kuangalia mapepo njo mashenete, unaangalia mapepo njo maviato, unaangalia mapepo njo mapepo zinakuwa kamuhimu. Pepo iko roho. Roho mbaya tuiache, njoo pepo. Ndio utakuta watu walikuwa wanapoteza wakati kwa mafundisho ya manguo, mafundisho ya maviato, mafundisho ya majipe, mafundisho ya mameshe, hamuna mapepo. Sijui kama unakuwa na microscope ya kuangalia kama munguo mko mapepo. Mimi siazionaka na sialotaka hata mpepo mko manguo, mumanguo mko mapepo. So tuache mafundisho ya mapepo, tuhubiri Yesu. Watu waokoke, sababu roho yako kuwa chafu. Unaweza kuwa unavaa vizuri na roho yako ni chafu, utaingia mbinguni? Hauna ufalme yake, hauna upendo. So avantage, Hébreux chapitre 12 inasema hivi: therefore let us be grateful for receiving a kingdom that cannot be shaken. Thus let us offer to God acceptance of worship with reverence and awe. Hallelujah. Aseme tushukuru Mungu kwa sababu tumepokea ufalme ambao hauwezi kutikisika, na tukuje tumsifu Mungu, to praise and worship. Hii ndio verse ambayo tutakuwa nayo katika mkutano. Iandike verse, ndio itakuwa verse ya mkutano ambao mtakuwa nayo ya Hébreux chapitre 12 verset 28. Ndio verse clé Mungu ananiambia ikuwe verse clé ya conference ya worship ya ambao mkutano mtakuwa nayo ndani ya kanisa. Verse clé Hébreux chapitre 12 verset 28. Hébreux chapitre 10 verset 10 inasema, God is not unjust. He will not forget your work, and he love you. And the love you have show him as you have helped his people, continue to help them. Hallelujah. Aseme ya kwamba, aseme Mungu haziakiwi. Mungu haziakiwi, na Mungu wetu hawezi kusahau kazi uliyoifanya. Hata ninaweza sema kwamba okay, nishasaidia watu hawanipati yake shukrani, ninasaidiaka, siwezi kuacha kutenda mema. Sitaacha kutenda mema. Juu njo roho yangu, juu njo gisi niko, juu njo gisi Mungu aliniumbaka. Wengine watakuya, wengine wataenda, wengine nitawasaidia, wengine watanikumbuka na wengine hawatanikumbuka. Lakini nitatenda mema, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu haziakiwi na Mungu hasahau kazi uliyoifanya. Hii kazi ya Mungu tuko tunaifanya, mama, kazi ya Mungu Mungu hasahau. Mungu hasahau kuku yako hapo mkanisa mama. Mungu hasahau ile utoaji yako. Mungu hasahau. Mungu hawezi kusahau. Biblia inasema hivi katika kitabu kia avantage, acha nigusie avantage mbili wala tatu. Inasema hivi, kukuwa na shukrani, ya avantage ya kwanza, kukuwa na shukrani inakusaidia wewe kumtukuza Mungu. Kushukuru Mungu ni kumtukuza Mungu. Kukuwa na shukrani inaacha Mungu anashusha malaika ndani ya maisha yako. Ile ni avantage ya kwanza. Avantage ya pili inasema hivi, ukiwa mtu wa shukrani inakufungulia kibali. Acha nigusie pale. Wakati kuna shukuru Mungu, wakati kuna mtapa Mungu, na njoo vile Mungu iko na shusha baraka zake ndani ya maisha yako. Kama tunaweza msaidie ule na huyu makle. Mama alikuwa analombeza mafunguo. Mwambie ndio makle niko natumia. Amen.
Unapojua kumshukuru Mungu, wakati unamshukuru Mungu inakufungulia kibali. Kama Kongo, mimi nakumbuka wakati ya zamani tulikuwaka na presida wetu alikuwa anamuita Mobutu. Ulikuwa ukimutapa tu, ulikuwa ukimutapa tu, unamwambia bwana aishi milele na kazi anakupatia. Leo Kongo naisha kuwa vile, ukishasema Fatshi bana kutosha mprizo. Kama kwa mprizo na nalalamika tu Fatshi bana kufungula tu ulifanya mabaya. Haleluya. Sasa kama mwanadamu anaweza furahi, kwa nini Mungu asifurahi? Ukijua kushukuru itakufungulia benediction, itakufungulia baraka. Kujua kumshukuru, be grateful will allow you to see the best in people. Sijui kama unaweza andika. Itakuallow kukufungulia kujua mazuri ndani ya watu. Kama unaweza nisaidia na mazuri ndani ya watu. Haleluya. Itakusaidia kujua mazuri ndani ya watu. Kuko watu wengine wenye anaangalia tu mabaya. Ukishamfanyia tu kabaya tu, kabaya tu, anaona tu kabaya, anaona sawa wewe ushakuwa mtu mbaya, roho mbaya, hakuna upendo. Saa kumbuka mazuri. Kumbuka gisi ule mtu alikufanyizia mazuri. Hata anaweza kukoroga leo, lakini kumbuka mazuri yenyewe mlipita naye. Kumbuka mbele bora yenyewe mlikuwa naye. Bwana yako kumbuka mazuri ambayo ashakukufanyizia. Bibi yako kumbuka mazuri ambayo ashakukufanyizia. I said being grateful will allow you to get the best out of people. Kujua mazuri ndani ya watu. Being grateful will allow you to attract the best, even from most negative and painful situation that you will be able to go through. Being grateful will protect you from depression. Hallelujah. Wakati uko mtu mzuri, wakati unajua kushukuru Mungu, itakusaidia sana na kukutosha ndani ya magonjwa, ndani ya depression, ndani ya vitu vyenyewe itakuoka na kupatia mawazo mingi. Mtu mwenyewe hana shukrani ni mtu mwenyewe hatoshekake, hatosheke na bwana yake, hatosheke na bibi yake, hatosheke na watoto uko naye, hatosheke na mali iko naye. Nilikuwa nakumbuka wakati nilikuwa nakumbuka mafundisho, nikakwambia, nikasema naambia taifa la Mungu ya kwamba mtu mwenyewe hana shukrani ni mtu wa tamaa. Mwenyewe anaona kama yeye hatosheke, alikuwa Bulaya hatosheke, gari iko naye hatosheke naye, nyumba iko naye hatosheke naye, mke mwenyewe iko na njoba ya fidele, kwa sababu hawatoshekaki. Tosheka na kinye Mungu amekupatia. Tosheka na mali Bwana amekupatia. Tosheka na nyumba Mungu amekupatia. Bangala wanasemaka aseme soso eliaka eloko ekoki na mungongo naye. Mwasikia pale? Soso aliaka eloko ekoki na mungongo naye. Kuku inakulaka chakula kadiri ya mdomo yake. Kuna yani hawezi kuanvie ukue kwanza uku acha nikwambie, kuko watu wengine anaweza penda akuwe na villa mehana kazi ya kutosha, hana income ya kutosha. Enda kubanki watakwambia what is your income, how much money you are making. So tosheka kwanza na uko nayo. Ukikuwa mwaminifu, Biblia inasema ya kwa ukikuwa mwaminifu kwa vitu vidogo na utakuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa. Tosheka kwenye uko. Ukikuwa mtu mwenye utatosheka, utagonjwa depression, utagonjwa stress, utagonjwa magonjwa yenyewe haina nini, kwa sababu mawazo yako iko tu kwa sababu ukiona mwingine anabeba hiki, mwingine anafanyikiwa, na wewe unapenda ukue vile. Ndio maana mimi maisha sifanyake vitu sawa wetu wengine. Ha? Vision yangu haikoke sawa watu wengine. Juu sikwake mtu mwenye ndavie mtu. Hapana. Kama utakuwa na yako kwa make mimi mawazo yangu kwa contraire. Contraire sana. Donc mipango yangu ni mipango yangu, na projet zangu ni maprojet zangu. Donc sina projet kwa sababu mtu mwingine alifanya hivi na mimi nichange projet. Na sana niliamiaka stand by ilikuwa tu mie kibinafsi. Mie tu nikalamuka tu naye. Mimi nafahamu. Na siku napenda kurudia Winnipeg juu sikuwaka mtu. Ndarudia. Sikuwa mtu. Ndio mipango yangu haikoke mipango ya watu wengine. Nakuwa nawaza kivyangu tu. Kimipango vyangu tu. Kenye mimi nawaza kama iko potentialite yangu yenye Mungu anaweza kunisaidia hapo. Mimi nadhani tutaendelesha hii mafundisho dimanche. Acha tusimame tuombe. Dimanche tutagusia makonsekanse za kutokukua na shukrani. Madhara ya mtu mwenyewe ana shukrani. Lakini acha nikwambie, mtu wa shukrani ni mtu mwenye ukijua kushukuru Mungu unamtapa Mungu. Ukijua kushukuru Mungu unaleta ushuhuda kwa watu wengine juu nao wabarikiwe. Ukijua kumshukuru Mungu unachamusha vitu vyenyewe viko mwa ule mtu na kujua uzuri wake. Ukijua kumshukuru Mungu itakuepusha na magonjwa sawa madepression. Ukijua kumshukuru Mungu itakufanya wewe kuwa na bidii kila siku. Ukijua kumshukuru Mungu itakutosha tamaa katika maisha yako, na hautakuwa mtu mwenye unakuwa kajalu, hautakuwa na wivu ya mambo ya vitu ya watu wengine. Ukikuwa mtu wa shukrani itakuletea furaha. Haleluya! Furaha kila siku, unakuwa mtu wa furaha, unafurahia kwa sababu unafurahia kenye uko nacho, unafurahia maisha yako, unafurahia nyumba yako, unafurahia watoto yako, unafurahia mke wako, unafurahia watoto yako, unafurahia hata city yenye uko ndani, unafurahia kwenye Mungu amekutia. Shukuru Mungu. Karibu kwa maombi, tuombe. Baba, asante kwa shukrani zote, kwa kazi yote umetenda ndani ya maisha yetu. Kama tuko hivi ni kwa neema yako, kama tuko hivi ni kwa ushindi wako, kama tuko hivi ni kwa kazi yako. Kwa hiyo tunakubariki, tunasema asante kwa yote umetenda juu ya maisha yetu. Ubarikiwe Yesu, pewe sifa. Kwa uweza wa jina la Yesu, tupatie moyo wa shukrani, tupatie moyo wa kujua kufurahia baraka zote zenye umetupatia, kufurahia wandugu wote ambao umewatia hata pembeni yetu. Mungu asante, ubarikiwe, upewe sifa kwa jina la Yesu, amen. Amen. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo anarudi. Ya tangazo la pili ni kwamba wandugu wengine hawako hapa, wameenda walikuwa invité ku kanisa la kwenye ndugu yetu Willy Kaboneza, wamemwombea kwa mtumishi na wameenda kule kurepresente kanisa letu, na tunashukuru sana na ndio maana tuko wadogo hapa leo, na wengine programu zetu zinaendelea vile. Every Wednesday we have Bible study on Zoom. Friday tuko na maombi yetu sikose, nayo yuko on Zoom. Sunday tunakuwa na programu yetu ya ibada, na kama uko na besoin ya kujiunga na kwaya, karibu sana, tufanye kazi ya Mungu. Kushukuru Mungu, kumtumikia Mungu, nayo iko sinyi ya shukrani. Sasa mtu mwenyewe anajua kumshukuru Mungu ni mtu mwenyewe anamtumikiaka Mungu.
Bale wote wenye hawamtumikie Mungu habana shukrani. Basi tusimame tumalize. Baba, tunashukuru ulianza nasi kama Alfa, unamalizisha nasi kama Omega. Asante kwa kazi Mungu umetenda. Asante kwa ibada yetu kwanza mwanzo mpaka mwisho. Asante kwa presence ya kila mmoja hapa. Asante Baba kwa sababu neno lako linasema. Asante vile kwa wale wote ambaye wametufata kwa mitandao, uwabariki. Asante kwa baraka zote. Neno lako linasema hakuna aliyekuja kwako akarudi mikono mitupu. Baraka zote tumezipokea. Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu utembee na kila mmoja wetu. Amen. Tuende na amani ya Yesu Kristo. Amen. Michael.